Ndugu zangu, mada yangu ya leo kichwa cha habari kinasema vitabu vyote vya Rahman viliteremshwa ndani ya Ramadhan. Na kwa kuwa anwani pengine ni ngeni kwa baadhi yetu, kwa ruhusa yenu ningelikusomeeni ushahidi unaothibitisha hilo kupitia katika vitabu mbalimbali. Ukienda katika Musnad ya al-Imamu Ahmad ukurasa 16984 utakuta hadithi hii ikithibitisha ya kwamba vitabu vyote vya Rahman viliteremshwa ndani ya Ramadhan. Lakini pia ukienda katika kitabu cha al-Imamu At-Tabarani kinachojulikana kwa jina la Al-Mu'jamu Al-Kabir ukurasa 185. Lakini pia ukienda katika As-Sunan Al-Kubra ya al-Imamu Al-Baihaqi juzuu ya 9 ukurasa 317. Al-Imamu At-Tabari Sheikhul Mufassirin naye ameitaja katika tafsiri yake juzuu ya 3 ukurasa 446. Al-Imam Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir naye kaja kuitaja katika kitabu chake cha sira kinachojulikana kwa jina la Al-Bidaya wan-Nihaya juzuu ya 2. Wanawachuoni wote hawa wamepokea hadithi hii na kuisahihisha ya kwamba mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufahamisha ya kuwa suhufi ya Nabii Ibrahim iliteremshwa Ramadhani mosi, kisha Taurat ya Nabii Musa iliteremshwa usiku wa kuamkia Ramadhani ya 7, yani 6 kuamkia 7 usiku. Akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Injili ya Nabii Isa iliteremshwa usiku wa kuamkia Ramadhani ya 14, na Zabur ya Nabii Daud alayhi salam iliteremshwa Ramadhani ya 18. Nataka kitu kimoja tukizingatie sote. Suhufi ya Nabii Ibrahim imeteremshwa Ramadhani mosi. Taurat ya Nabii Musa iliteremshwa usiku wa kuamkia Ramadhani 7. Taurat imeteremka na suhuf pamoja, suhufi Ibrahima wa Musa. Musa aliteremshiwa suhuf, na suhuf ni kurasa, kijikitabu na si kitabu kizima. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam suhufi yake pamoja na Taurat aliteremshiwa Ramadhani ya 6 kuamkia Ramadhani ya 7. Lakini pia Injili ya Nabii Isa alayhi salam iliteremshwa Ramadhani ya 14 kuamkia 15. Lakini pia Zaburi ya Nabii Daud iliteremshwa Ramadhani ya 17 kuamkia 18. Vitabu vyote hivi nilivyovitaja vimeteremshwa ndani ya kumi la kwanza na kumi la pili. Tuko pamoja? Mshairi anasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Inna dina Muhammadin, hakika dini ya Muhammad, wa kitabahu, na kitabu cha Muhammad, aqwa, vina nguvu zaidi, wa aqwa muqila, na vina kauli thabiti zaidi. La tadhkuru alkutuba sawalifa indahu, msijaribu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'ani tukufu. Msithubutu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'ani tukufu. Mfano wa Qur'ani tukufu na vitabu vilivyopita, talaa sabahu faatfiu alqindila, ni sawasawa na mfano wa mwangaza wa kibatari na mwangaza wa jua. Miangaza hii miwili inafanana. Mwangaza wa kibatari unaweza kukufaa katika kiza totoro, tena pengine huko vijijini, ukiwasha kibatari chako, masha Allah, utaona chumba kizima. Kweli si kweli? Manabii wote wamepewa miujiza, lakini kitendo cha kuondoka kwao na miujiza yao imeondoka na wao, kasoro Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam u'tiya mu'jiza tusamma almu'jiza alkhalida. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa muujiza wenye kudumu, muujiza ambao upo utaendelea kwepo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka pale Allah atakapoamua kuirithi ardhi hii na vilivyomo ndani yake. Qur'ani tukufu, muujiza kuu ya Mtume Muhammad, tangia imeteremka juu ya Mtume Muhammad ina umri takriban 1440 na kitu, ipo itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Allah katika Suratul Hijri aya nambari 9 anasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiye tulioteremsha Qur'ani tukufu nasi ndiyo wenye kuhifadhi. Hii ndio taarifu ya Qur'ani kisheria, kalamullahi almu'jiz, maneno ya Allah yaliyojaa ndani yake miujiza. Almunazzalu ala alhabibi Muhammadin, yaliyoteremshwa juu ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almutaabbadu biqiraatihi, maneno ambayo kitendo cha kuyasoma kwake ni thawabu tosha, ni ibada tosha. Alladhi laysa bimakhluqin, ni maneno ambayo ni ya Allah na wala siyo kiumbe, haikuumbwa kama walivyosema Almu'tazila na wengine wengi. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu imeteremshwa kupitia wasita ya Jibril alayhi salam. Allah anasema katika suratu Shuara, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ma taallaqa ahadun bilqur'ani illa rafa'a Allahu sha'nah. Takbir! Hakuna yoyote yule ambaye atatengeneza mahusiano, maingiliano baina yake na Qur'an isipokuwa Allah atamnyanyua daraja. Allah akimpenda mja wake anamuita malaika Jibril, anamwambia ewe Jibril, hakika yangu mimi Allah Ninampenda mja wangu fulani, ninakuagiza nawe umpende. Jibril akishalipokea, halijaishia hapa Sheikh Abbas, kisha anamwambia nenda ukaeneze kwa malaika wote mbinguni ya kwamba Allah anampenda fulani, ameniamrisha mimi Jibril nimpende, kisha anakuamrisheni nyote mumpende. Amri ikishaenea mbinguni kote, malaika wakakupenda, halijaishia hapo. Allah anamwagiza Jibril, anamwambia Jibril, teremsha mapenzi ya mja wangu huyu ardhini, waja wenzake wampende. Hadithi hii wanawachuoni wanasema ni ishara tosha ya kuwa Jibril ndio mkuu wa malaika wote, na ndio maana lolote Allah anamwita yeye na kumwagiza yeye. Anaitwa Safirul Anbiya wa aminu wahyi samaa, balozi wa manabii na mitume na muaminifu wa mbinguni, malaika mwenye mbawa 600, 600. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika umbile lake la kimalaika, maisha yake alimuona mara mbili. Mara ya kwanza alipomteremkia katika gharu Hira, pango la Hira, akamteremshia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Jibril ameteremka katika umbile la malaika akiwa na mbawa 600. Mara ya pili amemteremkia katika msafara wa kimataifa, msafara ambao hakuna kiumbe duniani aliyepata kusafiri, msafara wa Isra na Mi'raj. Kwa kuwa ilikuwa ni special rihla, msafara maalum, Jibril amekuja katika umbile lake la kimalaika. Hadithi ya Bibi Aisha, Mtume anamsimulia, nimemuona mara mbili Jibril katika haia yake, katika umbile lake, akiwa ana mbawa 600. Kuna malaika wana mbawa mbili. Soma Suratu Fatir mwanzoni, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi jaili lmalaikati rusulan uli ajnihatin mathna. Kuna malaika wenye mbawa mbili tu, wa thulatha. Kuna malaika wenye mbawa tatu tu, wa rubaa. Kuna malaika wenye mbawa nne tu, yazidu fil khalqi ma yasha. Allah anasema anazidisha katika kuumba atakavyo. Sasa kama kuna malaika ana mbawa nne, mwingine tatu, mwingine nne, Jibril ana mbawa 600. Mkubwa wao si mkubwa wao? Ni mkubwa wao. Ndani ya Qur'ani nzima neno la mathna wa thulatha wa rubaa imekuja mara mbili tu. Mara ya kwanza imekuja ikizungumzia masala ya kuoa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wawili, wa thulatha watatu, wa rubaa wa nne. Neno hilo hilo mathna wa thulatha wa rubaa limekuja ndani ya Suratu Fatir ikiwa haina maana ya wake wawili, watatu, wanne, ikiwa ina maana ya idadi ya mbawa za malaika, mbawa mbili, tatu, nne. Kwa hiyo sio kila mathna wa thulatha wa rubaa ukashangilia mzee ukajua mashallah, kwa wale wanaopenda kuoa mashallah zaidi ya mmoja. Ndugu zangu, malaika Jibril amepata utukufu kwa sababu ya Allah kuifungamanisha Qur'ani na yeye. Mwezi mtukufu wa Ramadhan umepata utukufu kwa sababu ya Allah kuifungamanisha Qur'ani na mwezi huu, kuishusha Qur'ani ndani ya mwezi huu. Automatically mwezi huu umejikuta ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote. Ukiwauliza maulama watakwambia utukufu wa Ramadhani umetokana na kuhusishwa Qur'ani katika kuteremshwa ndani yake. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Ule usiku tu ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, usiku ambao una masaa 12 au 12 unusu takriban, usiku umejipatia utukufu, umekuwa bora kuliko miezi 1000. Kwa nini usiku wa Lailatul Qadri umekuwa ni bora sana? Kwa sababu ya kuhusishwa kwake na Qur'an. Hakujihusisha na Qur'ani yoyote.
Hakujifungamanisha na Qur'ani yoyote, hakutengeneza mahusiano mazuri na Qur'ani yoyote, isipokuwa wallahi atakuwa juu sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume bora kuliko mitume wote na ni kiumbe bora kuliko viumbe wote. Wanawachuoni wanamuita, wanasema ni sayyidu sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhda wan-ni'matul muzda was-sirajul munir, Sayyiduna Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumpa sharaf na utukufu akamteua kuwa mtume wa mwisho na akamteua kuwa Qur'ani iteremke juu yake. Kwa hiyo ukitaka ndugu yangu utukufu, utukufu wako upo ndani ya Qur'ani tukufu. Kitabu hichi ndugu zangu, Allah amewa challenge kwa kitabu hiki viumbe wake wote duniani. Ni kitabu pekee ukifungua kurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, utakuta mwenye kitabu amejigamba kweli kweli. Anasema dhalika alkitab la raiba fihi. Hakuna kitabu mwanzoni tu mwandishi ajigambe aseme kuwa kitabu changu kiko vizuri hapa bwana, hakuna anayeweza kukosoa hivi na hakuna. Waandishi wote wa vitabu kama si mwanzoni, mwishoni lazima waombe udhur, excuse, kwamba bwana nimeandika kitabu hiki hakikosi mapungufu, hakuna aliyokamilika, alkamalu lillah, yoyote atakayeona nimechapia pahala nimekosea, ruhusa kukosoa. Lakini Qur'ani ni kitabu pekee ukifungua ukurasa wa kwanza tu utakutana na kauli ya Allah akisema dhalika alkitabu, hiki ni kitabu la raiba fi, hakina shaka ndani yake. Katika Suratu Nisa, angalia Allah anavyojisifia na kusifia kitabu chake. Anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi wana nini hawa? Kwa nini hawazingatii Quran? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau Qurani hii ingelitoka kwa Mungu asiyekuwa Allah, ndani yake wangelikuta ikhtilafu nyingi sana. Tuko pamoja Waislamu? Allah anasema kitabu hiki laiti kingelitoka kwa asiyekuwa Allah, ndani yake kungelikuwa na migongano, mapungufu na hata ikhtilafu nyingi sana. Lakini kwa kuwa kitabu kimeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana hakina shaka ndani yake hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Isra ametoa mpaka ruhusa kwa majini na binadamu, ikiwezekana wakutane, ikiwezekana watengeneze agenda, ikiwezekana wasaidiane wao kwa wao, kwa minajili ya kutafuta kuleta mfano sawa na Qur'ani hii. Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu, sema ewe Muhammad, lau majini, binadamu na majini wakikutana live bila ya chenga, wakakaa meza moja, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, ili waweze kuleta mfano mdogo sawa na Qur'ani hii, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano sawa na Qur'an, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasapotiana wao kwa wao. Yani binadamu wote, majini wote wakae meza moja, waonane live bila ya chenga, wasaidiane, walete kila ya aina ya mbinu ili waweze kuleta mfano mdogo sawa na Qur'ani tukufu, hawatoweza kabisa. Katika Suratul Baqara Kwa lugha sasa, Allah amewakata maini, akawaambia hamtoweza kamwe. Anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa nyinyi mtakuwa na mashaka juu ya haya tuliyoyateremsha juu ya mja wetu Muhammad, fa'tu bisuratin min mithlihi, leteni sura moja yenye mfano na Qur'ani, sura moja yenye kufanana na Qur'ani. Wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, na waiteni mashahidi wenu kinyume cha Allah ikiwa nyinyi ni wa kweli. Fa in lam taf'alu, mashekhe wanajua lam inafanya kazi gani. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, subhanallah, ikiwa hamtoweza kuleta mfano sawa na Qur'ani hii, walan, kamwe hamtoweza kuleta, walan taf'alu, hamtoweza kuleta sawa na Qur'ani tukufu. Waladiyati dhabhan ilipoteremka, kuna mtu anaitwa Musailamatul Kadhab. Kuna mtu aliibuka zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akadai kwamba yeye ni mtume, na akamwandikia Mtume Muhammad barua. Hebu angalieni barua yake ya ajabu. Min Musailama rasulillah ila Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Musailama mtume wa Allah kuelekea kwa Muhammad mtume wa Allah. Amma ba'd, fa inni qad ushriktu ma'aka fil amri, napenda nikufahamishe ya kuwa mimi ni mshirika wako katika utume. Wa inna liya nisfa al-ardi, nusu ya ardhi ni ya kwangu. Wali Quraish nisfa al-ardi, wali Quraish nisfu al-ardi, na Quraish wana nusu iliyobaki ya ardhi. Walakinna Quraishan qauman ya'tadun. Muhammad, wewe nusu ya ardhi ni yako, nusu ya ardhi ni yangu, usiniingilie kwenye anga zangu. Wewe lingania kwenye anga zako, mimi kwenye anga zangu. Mtume aliposomewa ile barua akacheka, akamwambia andikeni mumjibu, min Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah, ila Musailamata al-kadhab, kuelekea kwa Musailama msema uongo. Innal arda lillah yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu littaqwa. Ukaye ukifahamu ya kuwa ardhi ni ya Allah, humrithisha amtakaye katika waja wake, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Tena salamu kamsalimia, assalamu ala man ittabaa alhuda, salamu kwa yule atakayefuata uongofu. Sasa mtume akamchallenge, masahaba akamchallenge, tuonyeshe Qur'ani yako. Ikateremka wal adiyatu dabaha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naqaa fawasatna bihi jam'a. Leta nawe sura yako. Akaanza fattahinatu tahna walkhabizatu khubza walakilatu akla washaribatu shurba. Anaongelea msosi, aya ya msosi hiyo. Fatahinatu tahna, wanawake wenye kutengeneza unga wa mofa wa mkate. Walkhabizatu khubza, na wenye kupika kuchoma ule mkate. Walakilatu akla, na wenye kula ule mkate. Washaribatu shurba, na wenye kunywa. Aya ya msosi shekhe, haiwezi kufanana na Qur'ani. Ikateremka alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Akaja na kwake alfil malfil wama adraka malfil jismuhu kabir walahu zallumun. Maneno hata hayana ladha, hayana ladha hata kidogo. Tembo nini tembo, mwili wake ni mkubwa, mkia wake ni mdogo. Nani asiyejua kama hana mwili mkubwa?
Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni kitabu cha pekee kilichowafanya majini wapige saluti. Unajua, katika viumbe wa Allah hakuna viumbe makaidi kama majini. Hata Allah alipozungumza katika suratu Al-A'raf kwamba moto ameuandaa kwa ajili ya nani, akaanza na majini. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min al-insi wal jinn, hakika moto wa Jahannam tumeuandaa kwa ajili ya wengi katika majini na wanadamu. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins, Jahannam tumewaandalia wengi katika majini na wanadamu. Majini waliposikia Qur'ani ikisomwa, sikilizeni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ewe Muhammad, sema nimeletewa wahi ya kuwa kundi katika majini walikuwa wakisikiliza Qur'ani aliyokuwa akiisoma Mtume. Walipoisikiliza, ndugu zangu, majini pale pale wamesema inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Yahdi ila rushdi, kitabu kinachoongoza katika njia iliyonyooka. Faamanna bihi, ni tit for tat, wamesilimu pale pale. Sisi tumeiamini kuanzia sasa. Walan nushrika birabbina ahada, kamwe kuanzia sasa hatutomshirikisha Mola wetu na mtu yoyote. Katika suratu Al-Ahqaf Mtume alikuwa akisoma Qur'an kwa sauti ya Muhammad. Nani kama Muhammad? Nani anaweza kumfikia Muhammad kwa usomaji wa Qur'an? Alikuwa akisoma Qur'an. Kuna riwaya nasema alikuwa akisoma Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Majini ndugu zangu wametoka mapangoni, mabaharini, maporini, kila kona ya dunia wamemzunguka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu, pindi walipofika sasa pale kwa Mtume, Qur'ani imewavuta kama sumaku Sheikh. Walipofika pale, falamma hadaruhu, pindi walipohudhuria katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huku akisoma Qur'ani, qalu ansitu, wananyamazishana Sheikh, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Qalu ansitu, nyamazeni, nyamazeni, majini. Falamma qudiya, Mtume alipomaliza kisomo chake, wallau ila qaumihim mundhirin, wamerudi vijijini, wamerudi makwao kwenda kuwalingania watu wao. Wanawaambia nini? Qalu ya qaumana, wanawaambia watu wao, watu wetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah. Majini wamegeuka kuwa ni madai wazuri, walinganiaji wenye kulingania watu wao kwa kusikia Qur'ani mara moja tu kutoka katika kinywa kitukufu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kilichobarikiwa. Allah anasema katika suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, kitabu tumekuteremshia ewe Muhammad juu yako, mubarakun, kilichobarikiwa. Walima la, kwa nini Qur'ani isiwe imebarikiwa wakati ule usiku ambao Qur'ani imeteremshwa, usiku wenyewe umebarikiwa? Allah anasema mwanzoni mwa suratu Dukhan, anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani ndani ya usiku uliobarikiwa. Aliyeshika Qur'an shekhe amepata baraka nyingi sana. Mashekhe zangu, Qur'ani ni tiba tosha. Allah anasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Akasema tena wa shifaa'un lima fi sudur. Akasema tena wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Akasema tena katika suratu Fussilat, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Anaitaka ponyo, ndugu zangu, Qur'ani ni ponyo tosha. Unafanyaje wakati unasoma? Kunja viganja vyako viwili kama unasoma dua, jitemee kwa mbali. Ukishamaliza jipake kuanzia kichwani, mwilini, kila pahala. Unaweza ukafanya wakati wowote, na Qur'ani ni baraka na ni tiba kwako. Qur'ani shekhe wangu ni kinga. Kwa anayetaka kinga ashikamane na Qur'an. Nenda katika suratu Al-Isra, msikilize Allah anasemaje: wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Takbir. Wa idha qara'ta al-Qur'ana, na pindi utakapoisoma Qur'an, ja'alna bainaka, tutajalia baina yako, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na baina ya wale wasioamini akhera, wale wabaya, hijaban mastura, tutaweka baina yenu pazia, hijabu, kizuizi kikubwa kabisa. Na si hilo tu, ukisoma Qur'ani utawapeperusha mpaka maadui zako. Hakuna haja ya kuchukua nyayo za mtu, unataka kumpeperusha. Aya zipo za kumpeperusha, wala maigiza.
Wala maigiza
Msikilize Allah anasemaje katika aya ya pili, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Utakapomtaja Mola wako peke yake ndani ya Qur'ani, kwa lugha sasa wanaingia mitini. Sheikh Abbas, nikupe siri moja kwa mapenzi makubwa kwako na kwa waumini wako walioujaza msikiti huu na kwa mapenzi ya Qur'an. Ya Rab, tujalie tuwe watu wa Qur'an na wanaotutazama, ya Rab, ambao muda wote wako live wanafuatilia kipindi chetu.
na wanaotutazama.
Tulipokuwa tuna mashindano ya Qur'an siku ya Jumamosi, mvua ilinyesha sana, kweli si kweli? Tulikuwa uwanjani pale kwa ajili ya maandalizi mpaka saa 8, Sheikh, nani stop, inanyesha tena ile ndogo ndogo ndio ile hatari kuliko yote. Vijana wangu wakaniuliza, Sheikh, tufanye nini? Tusome sura gani? Nikawaambia fungueni aya nambari 44 Suratu Hud. Maana kuna kijana wangu mmoja mtata sana, kaja na aya zilizotaja kuzuia zuia, ma yumsikuhunna illa Allah, ma yumsikuhunna illa Arrahman. Sawa eh? Nikasema hii imsak inazuia hii, lakini kuna yenyewe kabisa inadili kufunga koki ya mbingu.
Allahu Akbar.
Aya gani Sheikh? Waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i. Pakasemwa, ewe ardhi nyonya maji yako, hatutaki madimbu ya nani ardhini. Ewe ardhi nyonya maji yako, wa ya sama'u, na ewe mbingu aqli'i, bas inatosha, funga koki zako. Nikasema tusome aya hii kwa nia njema na kwa nia Allah aizuie neema yake ya mvua kwa muda, maana mvua wakati mwingine ni sumu kwenye shughuli. Mnasemaje ndugu zangu? Kwa kumalizia ndugu zangu, vijana wangu mchana wakaniambia, Sheikh, jua linaanza kuwa kali na Waislamu wamechoka maskini, wapenzi wa Qur'an wanapigwa na jua, tusome nini? Nikaambia fungueni Suratul Insan, la yarauna fiha shamsan wala zamharira.
Salini Mtume Muhammad.
Qur'ani haijaacha kitu, si ndo tumeiacha. Kweli si kweli? Kweli si kweli ndugu zangu? Kwa hiyo kwa kumalizia ndugu zangu, Qur'ani ni nuru. Qur'ani ni nuru. Allah anasema faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha.
Bahati kubwa Sheikh Abbas tulionayo ummatu Muhammad, na wallahi wengi hatujui, tuna nuru tatu sisi Sheikh, nuru tatu imara, katu haziwezi kuzimika mpaka mwisho wa dunia, mpaka huko akhera. Lakini ummatu Muhammad tunaishi kwenye kiza Sheikh. Tuna nuru tatu strong. Rabbuna nurun, Mola wetu ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard. Wa nabiyuna nurun, na mtume wetu ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, na kitabu chetu ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Nuru tatu. Vipi unaishi kwenye kiza? Mola wako nuru, mtume wako nuru, kitabu chako nuru, alafu unapoteza mwelekeo, upo kwenye kiza, mambo yako hovyo, moja haikai, mbili haikai, umekaa mbali na nuru tatu hizi. Mwisho kabisa, kitabu pekee ambacho kila mtu atasimamishwa siku ya Kiyama kuulizwa juu yake ni Qur'ani peke yake. Katika suratu Zukhruf, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na hii Qur'ani ni heshima kwako ewe Muhammad na kwa watu wako. Wa sawfa tu, wataalamu wa lugha wanasema nukta mbili zimekaa juu zikawa tu. Hii tu inamaanisha hata Mtume Muhammad naye atakuja kuulizwa juu ya Qur'an. Nukta mbili zingelikaa chini zikawa wasaufa yusalun, ingelikuwa wenye kuulizwa juu ya Qur'ani ni umma wa Muhammad peke yao na si Muhammad. Lakini kwa kuwa nukta mbili zimehama chini zikaja juu, ikaja wasaufa tusalun, maana yake na mtakuja kuulizwa nyote, kuanzia wewe Muhammad na ummati wako wote. Ummatu Muhammad, andaeni jawabu siku ya Kiyama mtakapoulizwa Qur'ani mliifanyia nini? Je, mlikuwa mkiisoma? Je, mlikuwa mkiisomesha watoto wenu? Je, mlikipenda? Je, mlikuwa mkikisikiliza? Je, Qur'ani ikisomwa mlikuwa mkikikimbilia? Maswali hayo jiandeni. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kutereza au kuchapia ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu ambaye amekamilika katika dunia hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe,
Naam.
swali la kwanza kabisa, nini hukumu ya watu wanaopuuza walimu wenye kusomesha Qur'an? Hawajali, hawawathamini, na huo ndiyo mtindo ambao mpaka wale walimu wanadhalilika kuomba fees tu za watoto wa kusomesha Qur'ani, na wanapeleka matuition mamilioni ya pesa, na walimu wanasaga mpaka makaptura yao nini, kanzu zao zinachanika. Shekhe, ni jambo linatesa jamii, walimu wa Qur'ani wa hawathaminiwi kabisa kabisa. Nini hukumu ya jamii na Waislamu wenye kuwapuuza walimu wa Qur'an? Swali la kwanza kabisa.
Mwenye kumpuuza mwalimu wa Qur'an huyo kampuuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, inna min ijlalillahi ta'ala ikrama dhi shaybati almuslim wa hamilil Qur'an. Hakika katika alama zinazojulisha waja wanamheshimu Allah ni pale waja watakapokuwa wanaheshimu wazee, watu wazima, na mtu aliyebeba Qur'an na kiongozi mwadilifu. Mtume anasema watu watatu ukiwaheshimu, kuwaheshimu kwako ni ishara tosha kwamba wewe unamheshimu Allah. Ukimheshimu mzee, mtu mzima, ni dalili tosha kwamba wewe unamheshimu Allah. Na ukimheshimu na kumthamini mtu wa Qur'an, wewe umemthamini Allah na kumheshimu. Na ukimheshimu kiongozi mwadilifu, wewe umemheshimu na kumthamini Allah. Na kinyume chake, ukimpuuza mwalimu wa Qur'ani, umempuuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwalimu wa Qur'ani alichonacho si cha kwake, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Sheikh, nini hukumu ya Muislamu ambaye hajui Qur'an na hataki kujifundisha kusoma Qur'an kwa kuwa anasema amekwisha kuwa mtu mzima? Je, Qur'an ina umri maalumu wa Cha kusoma na nini hukumu? Hataki kwa makusudi tu, wala hahangaiki, hajibidishi kuisoma. Nini hukumu, Sheikh? Tunaomba kufahamu.
Asiyetaka kuisoma Qur'an maksudi anapata madhambi, na siku ya Kiyama atasimamishwa katika mahkama ya Allah. Katika Suratul Furqan Allah anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na amesema Mtume, ewe Mola wangu mlezi, hakika ya watu wangu wameifanya Qur'ani hii ni kitu kilichohamwa. Na Allah anasema katika suratu Az-Zukhruf, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'ani hii ni ukumbusho kwako, ni heshima kwako, ni sharaf kwako na kwa ummati wako, na siku ya Kiyama mtakuja kuulizwa. Asiyetaka kuisoma Qur'ani makusudi, athimun, anapata madhambi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameanza kuisoma akiwa ana miaka 40. Amepewa utume akiwa na umri gani? 40. Iqra imeteremka ndo anaingia, ndo amefikisha miaka 40. Hakusema mimi mtu mzima, mimi sio mtoto tena. Hakuacha kuisoma mpaka anaingia kaburini. Jibril alayhi salam alikuwa akimteremkia kila Ramadhan. Imekuja hadithi, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, alikuwa ni mzuri mwema kuliko watu wote. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, uzuri wake wema wake ulikuwa unaongezeka katika mwezi wa Ramadhan. Wakati gani? Hina yanzilu alayhi Jibril liyudarisahu alquran. Jibril Sheikh kila Ramadhan alikuwa akimteremkia mtume mara moja kumdurusisha Quran. Ule mwaka ambao mtume amefariki, Ramadhani yake ya mwisho, Jibril kamteremkia mara mbili ndani ya Ramadhani moja kumdurusisha Quran akiwa ana miaka 63. Ukijifanya ni mkubwa kuliko Quran, Sheikh wangu umechemsha vibaya sana. Wallahu a'lam.
Tumesema Qur'ani imeteremshwa katika usiku, lakini mbona Qur'ani imeteremshwa shekhe katika vipande vipande? Kuna Maka aya zimeteremshwa, kuna Madina aya zimeteremshwa. Je, wanataka kufahamu ndugu watazamaji na waliohudhuria katika hili darasa, na huku tunasikia kuwa Qur'ani imeteremshwa katika usiku mmoja. Je, shekhe, tunaomba ufafanuzi juu ya jambo hili, kwa sababu kuna aya zimeteremshwa kwa matukio, kuna aya zimeteremshwa Maka, kuna aya zimeteremshwa Madina. Kwa hiyo wanaomba tu ufafanuzi, na huku tunasikia imeteremshwa katika usiku wa cheo. Kwa hiyo hapa tunaomba ufafanuzi Sheikh.
Qur'ani tukufu kwa ujumla juzuu 30, sura 114, aya 6600 takriban 26 au 36. Kwa ujumla imeteremshwa usiku wa Lailatul Qadri kutoka katika Baitul Izza, mbingu ya saba, mpaka mbingu ya dunia. Ukisikia inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, hii inaonyesha au inajulisha au inamaanisha imeteremshwa nzima nzima yote kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia. Kisha ikaanza kuteremka kidogo kidogo kutokana na mahitajio ya Waislamu, maswali aliyokuwa akiulizwa Bwana Mtume au hukumu mbalimbali za kisheria au matukio mbalimbali, ilikuwa ikiteremka kidogo kidogo kutegemeana na maeneo ambayo Mtume alikuwepo. Zipo aya zimeteremka mpaka njiani katikati ya Maka na Madina. Ziko aya zimeteremka mpaka chumbani kwa Bibi Aisha. Inategemeana Mtume mwenyewe alikuwa wapi. Allah anasema wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Tumeiteremsha kwa kidogo kidogo, nusu nusu, ili upate kuwasomea watu vizuri. Kwa hivyo imeteremka usiku wa Lailatul Qadri nzima nzima kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia. Lakini Sheikh Abbas, siku ya kwanza inateremka ardhini ilikuwa ni siku ya Jumatatu, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwa nini unafunga Jumatatu, akataja mambo makuu matatu. Dhaka yaumun wulidtu fihi, ni siku ambayo nimezaliwa ndani yake.
Wa fihi bu'ithtu, na ndio siku ambayo nimepewa utume. Wa fihi unzila alayya alquran, na ndio siku ambayo Qur'ani tukufu nimeteremshiwa ndani yake.
Shehe, mimi nauliza, umesema pale Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humuita malaika Jibrili na kuamrisha malaika wake yule mtu ampende. Sasa kuna matukio katika jamii ya watu wanapendwa katika mazingira ya kijahili kijahili, hii inakuwaje na wao?
Naam, kwa ruhusa ya Sheikh najibu, nasema ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akishamwambia Jibril kwamba nampenda fulani na wewe umpende, bila shaka yule mtu atakuwa ni mtu wa kheri na sio mtu wa shari. Hao unawataja wewe hao si hao ambao Allah akampenda. Maana Allah hawezi kumpenda mtu ambaye yuko mbali na dini yake, hayuko katika taa, anafanya maovu wazi wazi. Allah akimpenda mja wake mwema katika watu wake, sababu Allah hawezi kumpenda mtu asiyeswali. Shekh, huswali, una mambo yako mengi unafanya. Hataki kutaja majina ya watu. Sheikh Abbas, kutotaja majina ya watu ni sunna ya Mtume. Alikuwa akikemea watu Sheikh, anaweza akamwona sahaba akafanya jambo baya, akipanda mimbarini, fama balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, wana nini wanaofanya kadha wa kadha, message sent. Hata wale waliomzulia uongo mke wake Bibi Aisha kwamba amezini, alikuwa anawajua, kapanda mimbarini, fama balu man yu'dhini fi ahli, wana nini hao wanaoniudhi mimi kwa ahli yangu. Alikuwa hataji majina. Kwa hiyo sisi hatutaji majina, sisi tunasema Allah hawezi mpenda ila katika wale watu wake anayemtii, anayemwabudu, mtu mwema, na mapenzi yake atashushwa ardhini, atapendwa na wale watu wema wenzake na hata wasiokuwa wema, sio hao upande wa pili. Wallahu a'lam. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة، أعواما بعد أعوام وسنين بعد سنين، ونحن في صحة وعافية. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا وأبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم أعذنا جميعا من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. احفظنا يا ربنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.